Kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba wanaondolewa katika maeneo yao na kwamba hawatozingatiwa wakati maeneo yale yameshajengwa. Kwa hivyo leo nimeona ni vyema niwaondoe hofu. Kama tulivyosema wakati wa kipindi cha uchaguzi, ni kwamba tutatengeneza mazingira bora zaidi kwa wajasiriamali wadogo, kwa maana ya ujenzi wa masoko, ujenzi wa maduka mbalimbali, ili waweze kufanya kazi katika mazingira mazuri zaidi. Lakini vile vile mji wetu ujengwe uwe mzuri, upendeze, badala ya watu kufanya biashara katika makontena kama tulivyozoea. Kwa hivyo kuna mradi mkubwa unakuja pale Darajani, mradi ambao utakuwa ni wa maduka mengi sana, sio kama ilivyo sasa makontena machache, kuanzia pale chama CCM Kisiwandui mpaka katika njia ya kwenda Mchangani. Hayo ni maduka mengi sana yatotoka hapa. Lakini ahadi ya serikali kwa wale ambao wapo pale na ambao wameombwa kupisha ujenzi ni kwamba wasiwe na wasiwasi, wao watapewa kipaumbele cha kwanza mradi huu utakapokuwa umekamilika, kabla ya wengine ambao sasa hivi hawako pale, kwa sababu kumekuwa kuna minong'ono ya kwamba pengine wataondolewa, watakuja wengine wapya, wao watakosa nafasi. Serikali haiwezi kufanya hivyo. Lengo letu ni mji ujengwe upendeze, maduka yawe ya kisasa, mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri, lakini tunazingatia wale wote waliokuwepo kupewa kipaumbele cha kwanza kabla wengine. Hiyo ni hali itakayokuwa si Darajani peke yake, katika soko la Mwanakwerekwe ni hivyo hivyo, soko la Jumbi ni hivyo hivyo, Chuini ni hivyo hivyo. Watapewa kwanza wale waliokuwepo nafasi kabla ya kuingia wengine, lakini wala hakuna shaka, kwa sababu nafasi yani majengo yanayojengwa yanakuwa makubwa sana kuliko idadi ya waliokuwepo sasa hivi. Kwa hiyo wasiwe na shaka yoyote, wataweza kupatiwa maeneo hayo. La pili, nilipokuwa katika safari yangu ya Abu Dhabi na Dubai, nilipata nafasi ya kuweka mkataba wa ujenzi wa eneo la Kizingo. Lengo letu hapa Kizingo pajengwe vizuri, taswira ya nchi iboreke, iwe bora zaidi. Lakini hapo kuna makundi mawili ya watu wanaopatumia kwa sasa. Kuna kundi la wavuvi na kuna kundi la vijana wanaocheza mpira. Na waondoa hofu kwamba moja ya sharti ya mwekezaji kuwekeza pale ni kwanza kabla hajafanya hivyo atengeneze mazingira mazuri kwa wavuvi wetu. Kwa hiyo tutampa eneo ambalo atakuwa tayari kwa kauli yake kwamba atajenga soko la kisasa, atajenga miundombinu kwa ajili ya wavuvi, tofauti na hapa kwamba hakuna hata miundombinu iliyokuwa bora. Atajenga kila aina ya matakwa ya wavuvi ili waweze kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri zaidi kuliko ilivyo hapo. Lakini vile vile kwa ndugu zetu wale wanaocheza mpira, tumekubaliana vitajengwa viwanja vya kisasa, viwanja ambavyo vitakuwa na taa, wanaweza wakacheza hata usiku. Mazingira ya eneo lile yote yatabadilika, patakuwa na eneo zuri lenye viwanja vya kisasa ambavyo vina taa, wanaweza wakacheza hata usiku. Na nataka niwahakikishie ndugu zetu wanaocheza pale kwamba mradi huu hauna lengo la kuwaondoa. Mradi huu una lengo la kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi, lakini na uwekezaji ufanyike vile vile, serikali iweze kupata kipato na watalii wengi zaidi waweze kuja nchini. Eneo la tatu nataka nisisitize ni hili nilishalizungumzia kuhusu nyumba za Mji Mkongwe. Mtakumbuka hivi karibuni kuna nyumba moja nyingine imeanguka, nyumba ambayo iko nyuma ya msikiti ule wa Ijumaa wa Malindi. Hizi nyumba, au niseme Mji Mkongwe ni urithi wetu, na lazima tujivunie na lazima tuutunze Mji Mkongwe. Mji Mkongwe una zaidi ya miaka 100, ili vizazi vyetu vijavyo, ili tuweze kwenda miaka 100 mingine, lazima nyumba zile zifanyiwe marekebisho, matengenezo makubwa. Kwa hali ambayo nyingi ya nyumba zile zinazo kwa sasa haziwezi kufika miaka 100 mingine. Ndiyo sababu tukaamua kwamba wawekezaji au Hili nalo lina mazungumzo kwamba pengine serikali inauza nyumba za Mji Mkongwe au inawatoa wakaaji. Nataka niseme tena, mkaazi yoyote wa Mji Mkongwe mwenye uwezo wa kutengeneza nyumba hatatolewa, lakini tunataka itengenezwe. Na wale ambao wataondolewa kwa sababu hawana uwezo, hawaondolewi tu, watapewa makazi au maeneo ya biashara mbadala wakati nyumba zile zinatengenezwa. Na baada ya kukamilika utengenezaji wake, kama wana uwezo wa kukodi maeneo hayo, watapewa kipaumbele cha kwanza cha kukodi. Nia na madhumuni ni nyumba zile zitengenezwe, zisije zikaendelea kuanguka kama tunavyoshuhudia hivi sasa. Niliwaambia mahakama kwa mfano, wao wanataka jengo lao hili la mahakama kwa sababu wameshahama, wamehamia Tunguu. Wakanambia hapa wanataka kuweka mahakama ya mkoa. Nikamwambia sawa, lakini kwa muda, kwa sababu nataka mimi maeneo yote haya yatengenezwe, yawe ya kisasa, yawe ya kiutalii. Juzi wamekuja na wazo kwamba na wao wanataka kuanzisha museum ya mahakama. Nikamwambia hilo jambo zuri, kwa sababu watakuja watalii kutaka kujua historia ya mahakama hapa Zanzibar. Na kwa bahati nzuri mahakama ina historia kubwa hapa Zanzibar, na hakuna sehemu nzuri ya kuweka historia hiyo kama jengo lao hilo. Lakini kwanza litengenezwe liweze kudumu kwa miaka 100 mingine, maana wao wametumia zaidi ya miaka 100 pale. Na tunataka utalii uongezeke, majengo haya yawe salama, vizazi vyetu vijavyo viweze kuyakuta kama sisi ambavyo tumeyakuta. Kwa hiyo hili nilikuwa nalisisitiza tu kwa sababu nilishawahi kulizungumza siku za nyuma, lakini pengine kwa namna moja au nyingine lilikuwa halijaeleweka. Eneo la nne ni visiwa vidogo vidogo. Hivi karibuni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kwa makusudi kutoa visiwa vidogo vidogo kwa uwekezaji. Kama kawaida, kumekuwa na maneno, wengine wakidhani kwamba visiwa vinauzwa. Narudia kusema, visiwa haviuzwi, visiwa vinakodishwa kwa wawekezaji kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, mwekezaji yoyote anayetaka kisiwa atulipe kwanza kabla hajaanza ujenzi. Sharti la pili, atuambie ataweka mradi wa aina gani na ukubwa gani. Dhamira yetu katika kumuuliza hayo ni mambo mawili. Moja, tunataka tuhakikishe kwamba mradi wake hautoharibu mazingira. Lakini la pili, tunataka tuhakikishe kwamba mradi wake ni mkubwa, sio wale watu wanaokwenda kujenga vibanda viwili vitatu akasema yeye mwekezaji. Kwa hivyo tunashukuru kwamba visiwa 10 vya kwanza tulivyovitangaza vimepata wawekezaji. Serikali imepata pesa nzuri kwa sababu tumepata fedha za kutangulizwa za awali, na miradi mikubwa sana, kwa sababu kuna kisiwa kimoja mathalan mwekezaji ataweka dola milioni 80 za Kimarekani. Huo ni mradi mkubwa. Wengine milioni 20, wengine milioni 40, sio vibanda ambavyo watu wanasema wamewekeza baada ya kuweka vibanda vitatu vinne. Hatutaki miradi namna hiyo. Lakini wakati huo huo hiyo miradi mikubwa itazingatia mazingira kwa 100% ili tusiharibu mazingira. Sasa hizi fedha zinazopatikana awali ni za nini? Zina matumizi ya aina mbili. Moja, tunataka tuhakikishe kwamba vile visiwa vilivyokuwa vinatumiwa na wavuvi au na watu wengine wowote, tunawapatia fidia ya kwenda kuwatengenezea maeneo mengine mbadala ya kufanya shughuli zao. Nia na madhumuni ya serikali ni kwamba watu wasihamishwe bila kushughulikiwa, wakapewa maeneo mbadala ya kufanya shughuli zao. Lakini vile vile kuna watu ambao watahitaji fidia kama walikuwa wana shughuli zao, tutatumia fedha hizi kuwalipa fidia. Lakini sisi tuna uzoefu, huko nyuma vilikodishwa visiwa kama vinne hivi: Prison Island, Bawe, Mnemba, na kuna kisiwa chengine hapa ambacho wako Wajerumani hapa, kinaitwaje kile? Chumbe. Serikali haikupata sana kwa sababu tulichokuwa tunawachaji ni kodi ya ardhi peke yake, lizi ile ambayo ni pesa ndogo sana. Kwa serikali ilikuwa inapoteza. Sasa hivi tunataka fedha za awali, tumeshaingiza mamilioni, karibu milioni 15 dola zimeishaingia ZIPA. Vile vile bado wengine hawajakamilisha kulipa, tutapata fedha nyingi, lakini na kodi ya ardhi tunaiongeza ili serikali ipate pesa nyingi zaidi. Na haya yote yatasaidia katika serikali kuweka mazingira bora kwa wananchi sasa, ili shughuli zao ziendelee.
Ili fidia wapatiwe, kusiwe kuna na malalamiko ya kila siku kuhusu fidia na mambo kama hayo. Kwa hivyo nia ni njema, dhamira ni nzuri, hakuna kinachouzwa. Tunakodisha kwa utaratibu ule ule wa lease ambao upo.